Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza mashabiki wa Young Africans na Simba Sports ambao wamesafiri kwenda Rwanda, kabla sijajibu swali lako la msingi, lakini pia kwenye namna ambayo mimi nafikiri ni cheap agenda sana kuweza kuzungumzia namna walivyofika kule. Mimi kwangu naamini hivyo, lakini nachokiamini mtu mpaka anaweza kuriski akaweza kupoteza muda wake akaweza kutenga pesa yake zaidi ya 150,000 zaidi ya 200,000 kwenda Rwanda kwenda Zambia ni kuheshimisha mpira wa miguu. Na waheshimu sana mashabiki wa namna hiyo, na nafikiri clubs zinapaswa kuweza kuwatengenezea urahisi wa wao kuweza kutambulika kwenye michango kama hii. Mtu kama huyu sidhani kama anapaswa kuweza kulipa kiingilio kule anakokwenda. Club inapaswa tu kutengeneza follow up nzuri ya viingilio na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye kujibu swali lako la msingi kuhusiana na mechi ya Young Africans, ni mechi nzuri sana, mechi ambayo naamini kwamba wanakwenda kucheza daraja dhidi ya kiwango. Young Africans wameshaonesha kiwango chao bora ikiwemo kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo imefika kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika 3 consecutively times. Sidhani kama kuna kitu kipya ambacho hakijui kuhusiana na mechi hizi. Hawapo kwenye kiwango chao bora. Ameondoka tajiri wao Ahmed El Tazi Tata ambaye alikuwa anahakikisha mambo yanaenda pale, na wamepoteza wachezaji wengi wa Latin America baada ya huyu tajiri kung'oka. Kwa hiyo wana mapengo kadhaa ambayo wanayo kwenye kikosi chao, na ukitazama kwenye ushindani Young Africans amepata ushindani wenye afya kuliko wao, kwa sababu wachezaji wao wengi wamepata mechi ya ushindani dhidi ya Otoho, lakini pia dhidi ya timu ya taifa ya Kongo, kwa sababu walikuwa kwenye kikosi cha wachezaji 11, wachezaji wao sita walikuwa wa timu ya El Merreikh. Kwa hiyo there is no way ambapo anaweza kawa na nafasi nzuri ya kuweza kuzungumzwa kwa ukubwa huo kama ambavyo tutazungumza labda Young Africans kuelekea kwenye mchezo husika. Na nitakupa mfano mwepesi tu. Wakati last season tunaona Young Africans wanacheza kwenye hatua kama hizi, kuna timu ambazo walikuwa wanakumbana nazo si class yao, lakini walicheza vizuri kwenye performance na wakaweza kushinda. Kwa hiyo kuna wakati ambao si tu the issue ya class ulioiset, ni the issue of standard, ni the issue of performance ambayo una display, lakini pia kuwa na target sahihi na watu sahihi wa kupeleka kwenye hizo targets. Binafsi naamini Young Africans wana nafasi nzuri.
Bwana, ni tofauti na miaka ya zamani ambapo timu zetu zilikuwa zikienda kucheza ugenini. Kitu cha kwanza ambacho mashabiki na wapenzi wa mpira walikuwa wanawaza ni timu zetu kupata angalau sare. Ilikuwa ni tunasema kwamba tukipata hata alama moja au kama ni kufungwa basi tusifungwe mabao mengi. Lakini hali imekuwa tofauti kwa sasa. Timu zetu uwezekano ama possibility ile ya kusema kwamba tunaenda kushinda ni kubwa kuliko ile ya kusema kwamba tukapate angalau sare au kama ni kufungwa tufungwe goli moja. Hii imetokana na nini hasa?
Zamani hakuna mchezaji wa Zambia ambaye alikuwa akija Tanzania anaitwa national team. Sasa hivi yupo Clatous Chama. Zamani usingeweza kuona mchezaji wa Mali anaitwa national team kucheza hapa. Zamani usingeona mchezaji regular starter kwenye timu ya taifa ya Kongo akicheza hapa. Usingeweza kuona mchezaji wa Mali possible to start akianza kwenye Burkina Faso pia wamekuwa wakicheza kwa namna hiyo. Nafikiri ni namna nzuri tumeongeza quality ya wachezaji ambao wanakuja kwenye ligi yetu, lakini pia timu zetu zimeongeza eneo zuri sana kwenye usajili, kwa maana ya kuongeza watu ambao wana jicho la kumtambua mchezaji. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Maxi Mpia. Watu wote wanaotoka kwenye eneo la Maindombe pale Kongo wanaweza kukwambia huyu bonge la mchezaji. Hawakumuita Mbappe kwa bahati mbaya, lakini amekaa nje karibu msimu mzima akiuguza majeraha. Watu wanaona kwamba bado ni potential, wanamleta Tanzania, anakuja na perform kwenye kiwango anacho perform. Pacome Zouzoua, inawezekana watu wengi walikuwa wamemuona kwenye mechi za CAF Confederation Cup, lakini wazenji ama watu wanaotumia vingamuzi fulani ambao siwezi kuvitaja watakuwa wanamuelewa sana kwa sababu wana access ya kumtizama kila mara. Kwa hiyo binafsi nitakuwa naelewa kwamba kilichoongezeka ni investment ambayo imewekwa kuchukua wachezaji wenye madaraja makubwa. Alishawahi kunukuliwa Arrigo Sacchi wakati anafundisha AC Milan kwamba kwa nini wanasajili wachezaji wenye umri mkubwa, akasema kama hatuwezi kupata kitu cha kukivumilia basi tupate matokeo kwa shortcut. Shortcut ni wachezaji wenye madaraja makubwa kama kina Fabrice Luamba Ngoma na wengine wengi wa namna hiyo.
NAZARETH Upete, kuelekea mechi ya Yanga na El Merreikh, kinachozungumzwa sana ni experience, uzoefu na mazoea, kwamba El Merreikh ni mzoefu na ana mazoea ya kucheza haya mashindano kwenye hizi hatua. Nadhani hii kinaweza kuwa ni kikwazo kwa Young Africans kuelekea kwenye game yenyewe ya kesho.
Hicho ndicho kikwazo pekee kwa Yanga Afrika, lakini ukizungumzia by performance wise, individual brilliance, currently Young Africans yupo kwenye nafasi nzuri kuliko wao. Na kuzungumza hivi sina maana kuwakosea heshima El Merreikh, lazima waheshimu, lakini hawapo kwenye ule ubora wao. Lakini unaweza ukawa na jibu jepesi tu. What happened the last time Young Africans alivyoenda nchini Sudan? Alifungwa bao 1-0, lakini mashabiki walimpa stand ovation baada ya mechi. Maana kwa lugha rahisi, mpira wetu umekuwa. Kama mpira wetu umekuwa, ni rahisi zaidi kuweza kuamini Young Africans kuelekea kwenye mechi hii kuliko El Merreikh. Na nawaelewa sana watu ambao wanasema kwamba watu wa Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda, kwa sababu wakati mwingine ni swala la namna ambavyo watu wanatengeneza wachezaji wao kwenye moral, kwenye akili. Ukizungumzia experience, mtu ambaye amecheza makundi mara nyingi ana experience nzuri na ana experience kubwa, lakini mtu aliyetoka kucheza finali ana mood na ana experience pia. Kwa hiyo sioni kitakachokuwa faida kubwa, sababu ukikubali El Merreikh wakulazimishe ucheze wao wanavyotaka, ndio kufungwa kwako, yani wewe ndio kuondoshwa kwako. Otoho alikuwa hana timu nzuri, lakini akawa na performance nzuri dhidi ya El Merreikh, ila kilichomuondoa mashindanoni ni kucheza kwenye mdundo anaotaka El Merreikh. Kamlazimisha sifuri, kamlazimisha kwake 1-1, kaja kwake yeye kacheza bila bila. Kwa hiyo ni timu yenye endurance na ustahamilivu wa kuweza kulazimisha matokeo.
Sawa, Simba wanaenda kukutana na Power Dynamos. Ni mara ya pili sasa baada ya kucheza nao kwenye siku ya Simba Day kwenye mechi ya kirafiki, wanaenda kukutana nao sasa kwenye mashindano. Bila shaka hata approach ya mchezo itabadilika. Mchezo huu tutazame, utakuwa huenda ukawa ni mchezo wa namna gani hasa kwa upande wa Simba?
Ni mchezo ambao hauna excuse kwa Robertinho. Yaani kama anapoteza mchezo huu ama of course kama anaondolewa kwenye mashindano, kupoteza mchezo ni kitu cha kawaida. Anaweza akapoteza moja afu akaja akashinda tano hapo. Lakini kama anaondolewa kwenye mashindano hatakuwa na excuse yoyote. Yaani hatakuwa na utetezi wowote. With no doubt and with full of respect. Power Dynamos ni bingwa wa Zambia. Ni timu nzuri, lakini haina makali ya kuizidi Simba wala haina quality ya kuizidi Simba. Ndio maana Fabrice Luamba Ngoma peke yake amecheza nusu finali ya Champions League. Hakuna mchezaji wa Power Dynamos aliyecheza nusu finali. Mchezaji ambaye amefika mbali kwenye timu ya Power Dynamos ni jamaa mmoja hivi ambaye alicheza hatua ya makundi akiwa na Zesco mwaka 2016. Nje na hapo wachezaji wengi bado wanaishia levels za chini. So huwezi ukaniambia Simba anamzidi huyu experience, anamzidi quality ya mchezaji mmoja mmoja, anamzidi quality kama timu, anamzidi bajeti na Shaku mzima tu si huenda anamzidi mpaka dhambi, lakini sioni chochote ambacho anaweza kawa na wakati mzuri. Inawezekana kwenye mechi ya kwanza ikawa ngumu kwa sababu ya home feeling factor ama comfort zone, lakini ukija kwenye maana ya kucheza na kudisplay bado Simba atakuwa na nafasi.
Mashabiki wengi wa Simba wanaamini ni rahisi kwa sababu walimuona Power Dynamos ambaye ilikuwa rahisi siku ya Simba Day. Mimi binafsi naamini mechi ya Power Dynamos siku ya Simba Day haimtoshelezi Simba kutengeneza mpango kazi kuelekea kwenye game ya kesho. Kwako wewe NAZARETH Upete, kwa upande wako, unadhani game ya Simba Day is enough kuanza kutengenezea mpango kazi wa mechi ya kesho?
Bahati nzuri ile mechi imechezwa jioni, mchana Simba alishajua akishinda ataenda kutana, Simba alishajua ataenda kutana mshindi kati ya Power Dynamos na mwenzie. Kwa hiyo ni kazi ya Calvin Mavunga, mtathmini wa timu, kufanya analysis ya mchezaji mmoja mmoja. Ukishaona kwamba unacheza bonanza, huwezi ukapata approach sahihi, lakini unaweza kutathmini ubora wa mchezaji mmoja mmoja ukasema huyu ni mchezaji mzuri, ana technical ability hii, ni gifted kwenye hichi na mindset yake ipo kwenye maeneo gani. Ukishashinda hilo ni rahisi sana kuapproach mechi yako, kwa sababu utaudhibiti kwanza quality ya mtu mmoja mmoja, na ukishadhibiti quality ya mtu mmoja mmoja, kudhibiti quality ya timu ni rahisi zaidi, kwa sababu wale watu ndio wanaotengeneza ile quality kutoka kwenye individual brilliance.
Tumalize sasa Upete na hili. Timu zetu Simba na Yanga zinatuwakilisha, zinawakilisha Afrika Mashariki kwenye michuano hii ya klabu bingwa. Lakini pia timu ya taifa ya Tanzania ndio timu pekee ambayo kutoka ukanda wa CECAFA ambayo inaenda kwenye michuano ya AFCON. Neno moja sasa kwa soka la Tanzania.
Neno moja linakuwa
Ongezea basi angalau sentence.
Mpira wetu unasogea mbele kwa sababu, na ndio maana mimi huwa ugomvi wangu mwepesi duniani ni kuniambia Simba na Yanga wanaua mpira. Yaani huo ni ugomvi ambao hatuwezi kuelewana leo wala kesho, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto unayemwona yupo comfortable kwenye timu ya taifa, ile comfortability imetengenezwa pale Young Africans. Mzamiru Yassin unayemwona yupo comfortable akiwa national team, anaenda mpaka kumkita Mahrez, ile comfortability imetengenezwa na Simba wanapocheza dhidi ya kina Yahya Jabran. Kwa hiyo tunahitaji Simba na Yanga watupe ushindani sahihi, kwa sababu ndio wenye wachezaji elites wanaochukua wachezaji professionals wanaoweza kucompete kwa kiwango kikubwa. Basi hawa hawa wanaocompete kwenye hizi timu za Simba na Yanga watusaidie kuwapata wachezaji wetu. Hatuwezi kuwachezesha wachezaji wetu kwa sababu ya kuwaonea huruma, yaani kwamba eti tupunguze wageni sijui tufanyeje. Hiyo ni huruma. Tunapaswa kuwapa ushindani sahihi, wapenye katikati yao, wanaopenya katikati yao ni ngano, yanayosalia ni masuke. Kwa hiyo tutengeneze masuke na ngano, alafu tuweze kuwachezesha kwenye national team.
Rafiki yako Micho bwana kule limemkuta jambo.
Ilikuwa muhimu, yani ilikuwa ni lazima. Huwezi ukishashindwa basi ndio unafungwa, yani ukishashindwa kilichokupeleka basi huna maana. Yeah.
Shukrani sana.
Shukran.